Ameshafeli maisha kama Dr. Slaa. Ameshafeli maisha, ni mtu mwenye tamaa. Dr. Slaa ni mtu mwenye tamaa. Napozungumza Dr. Slaa ni mtu mwenye tamaa. Imagine alikuwa ni kiongozi wa kiimani, kiongozi wa kiroho ndani ya TEC. Alikuwa kiongozi mkubwa sana. Wamemtimua kule TEC. Akaja Chama cha Mapinduzi nako wakamtimua. Akatoka akaja Chadema nako wakamtimua. Sasa utapata picha. Ndio maana anachanganyikwa, mzee utakufa kwa kisukari, utakufa kwa presha. Mimi nakuombea Mungu akupe afya njema ili wote tubaki na afya njema, ili litetee taifa lako, ili tuweze kuvuka, sio kutupiga vita sisi. Na wahakikishia tutafanya ziara bila ya wasiwasi. Watu 4,000, sio watu 3,000, sio watu 300, nawaambia watu 4,000. Tutahamasisha taifa zima, tukiipongeza serikali yetu, tukipongeza rais wetu, tukiwapongeza mawaziri wetu. Tutafanya ziara bila kumwogopa binadamu wa aina yoyote. Tunamtanguliza Mungu atuongoze.
Wengi ninyi waandishi wa habari mmeona jana Space na Clubhouse. Wale wahaini waliochoma taifa letu, waliohamasisha kuchoma taifa letu, wakazi wa nje ya nchi, wanajaribu kututisha sisi. Wakamtupia mpira Dr. Slaa, wakamuingiza King, mzee wa watu, amelitumikia taifa hili kama katibu mkuu wa baraza la maaskofu. Mzee wa watu amekuwa mbunge, amekuwa mgombea urais, lakini mzee wa watu amekuwa balozi, amekuwa na diplomatic areas. Leo mzee wa watu anaingizwa kwenye mambo ya kijinga ya Clubhouse. Yaani mzee anaonekana kama fyatu. Dr. Slaa, umri umeenda, unahitaji sasa hivi ulee wajukuu na utulie nyumbani kuhakikisha unalea familia yako. Na ndio maana kuna mgogoro nyumbani kwako, mgogoro wa kimapenzi. Haiwezekani leo umri wako umetumikia taifa hili, umekuwa baraza la maaskofu, umekuwa alafu bado unaenda kuishi na watu wajinga ambao wako nje ya nchi wanataka kulichoma taifa lako. Dokta, wewe ulikuwa mhubiri wa amani nchi hii. Leo unageuka unataka kulichoma taifa na kulisabotage taifa na kumvuruga rais wa nchi. Haiwezekani, umri umeenda, tulie nyumbani. Wewe ulitakiwa sasa hivi utupe mawaidha. Lakini jana tunakuona Clubhouse, tunakuona Space ya Maria Sarungi, unatukana, unatutukana sisi vijana wadogo. Sisi kazi yetu ni kubwa, ni moja tu, ni kwenda kutoa elimu kwa vijana zaidi ya 1000 mpaka 4500. Tunataka tutoe walau kila sehemu tuchukue sample, tuonyeshe Watanzania ni namna gani Watanzania wanahitaji kulipenda taifa lao. Mbona kuna nchi nyingi ambazo hazina demokrasia? Mbona kuna nchi nyingi hazina haki kama China huko? Nenda huko Thailand. Lakini manchi yote hayo ambayo hayana haki, ambayo yanadili na amani, ndio manchi ambayo yana maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo Dr. Slaa, mimi ninachokuomba, chonde chonde, usikae unakaa space mzee. Sasa hivi ulitakiwa utulie nyumbani, uote upepo, oksijeni ya Mwenyezi Mungu ili iweze kukusaidia uweze kuishi na afya njema. Lakini kuvurugana na vijana wadogo muda wote unaombwa maiki, sijui vuta maiki, na ndio maana humo kwenye space na Clubhouse sasa hivi Watanzania wengi wamekataa kujiunga nao, na ndio maana maiki nyingi unaona zinatoka nje ya nchi kuhamasisha vurugu kwa ajili ya kulisabotage taifa letu. Kwa hiyo mimi na Kombo tunaendelea kusema, tunaomba chonde chonde Watanzania, endeleeni kuchangia harakati za kuhakikisha tunalilinda taifa hili kwa nguvu na umoja na kila kitu, kuhakikisha Tanzania yetu haichafuki tena kamwe, na tutahakikisha tunamlinda rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini Watanzania wenzangu, naomba nizungumze. Kuna jambo ambalo naliona pamoja na Clubhouse, Dr. Slaa anamchukua mzee, na ninyi vijana naendelea kuwaonya ninyi mnaokaa Kenya, ninyi mnaokaa Nairobi, mnalipiwa mahoteli ya gharama kwa ajili ya kulichafua taifa letu. Mumuache Dr. Slaa atulie nyumbani kwake. Dr. Slaa ana mgogoro nyumbani kwake, ana migogoro ya masuala ya kimapenzi. Mumuache atulie, muache kumuingiza kwenye masuala ya kijinga ya Clubhouse kuhakikisha mnalichafua taifa letu. Ninyi mmelipiwa mahoteli ya dola zaidi ya 100 ngapi kwa siku. Mimi mwenyewe kulala hoteli 30,000 siwezi kulala siku mbili. Mtanzania yoyote wa kawaida vijijini hawezi kulala siku tatu siku nne kwenye lodge. Leo ninyi mmelipiwa mahoteli, mnakuja kumhusisha mzee wa watu maskini wa Mungu ambaye sasa hivi anahitaji apumzike kulea vijukuu na vitukuu vyake, lakini mnamuingiza kwenye masuala ya kipuuzi. Lakini